Asante Mungu kwa ajili ya namna ambavyo wewe umeonekana. Asante kwa ajili ya safari ya mtoto wako mchungaji, kwa chombo kile ambacho Mungu amekikamata kwa dhamana yako. Ile ni sadaka uliyoitoa wewe Bwana. Ile ni sadaka ambayo Mungu akitembea wewe unafurahi Bwana. Nikushukuru sana kwa ajili ya chombo kile kipona. Mungu wa mbinguni, tunamsogeza kwako mtoto wako. Mwangalie Bwana na huduma zake zote alizofanya. Mtazame Bwana kwa sadaka aliyotoa kwako. Amezunguka kwenye makanisa mbalimbali, na chombo hichi ndio jira ya huduma e Bwana ya uinjilisti. Sisi tuseme nini mbele ya uso wako? Tuseme nini e Bwana wakati huu? Heshima na utukufu tunakurejeshea wewe. Tunasema asante, asante e Bwana. Tunasema asante Mungu wa mbinguni. Baba Mungu wa mbinguni na nchi, ulisema katika Zaburi ya 109 ule mstari wa kwanza ya kwamba e Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Nami nakuita e Bwana usinyamaze kwa ajili ya ufunguo huu ambao Mungu ndio safari ya mwanzo wa gari kuwaka. Huu ufunguo e Bwana tunaachilia ulinzi. E Bwana asante kwa ajili ya ufunguo huu. Tunaachilia ulinzi juu ya kile chombo. Tunaachilia ulinzi kwa mikono ya mchungaji. Tunaachilia ulinzi juu ya akili yake. Tunaachilia ulinzi juu ya ufahamu wake. Tunaachilia ulinzi e Mungu wa mbingu na nchi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila silaha iliyopangwa juu yake ya
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Here's Life Mbulu, kama unavyoweza kuona tupo katika kanisa la P.A.G hapa Mbulu mjini.
Jamani, nimejaribu tu kuwaonjesha kwamba lengo ni zuri, sio kuomba tu. Na hicho chombo Mungu akitubariki kikakamilika, kikaanza kazi, si ndio?
Leo ni siku ya Alhamisi tarehe ya 4 mwezi wa 4 2024.
Leo tunaweza tukachanga elfu elfu ikawa milioni 5. Kesho tunaweza tukakwambia jamani, kuna jambo lingine tena kama shilingi 500 500, kumbe tunatafuta milioni 2 tu na nusu.
Leo ni siku ambayo kwa kweli wanatimu wa Here's Life pamoja na waumini wa kanisa la P.A.G wameungana kumkabidhi mchungaji Nuhu ambaye gari lake lilipata ajali mwaka jana mwezi wa 11.
Twende mpaka hapo. Kwa hiyo hatufikirii kufanya umoja ule ule wa kubaki hivi. Nafikiri mfano ndio huo. Jumatatu tumeanza, tumeona jinsi ambavyo mambo yalikuwa mazuri, hata kama changamoto zilikuwepo, lakini mambo yalikuwa mazuri.
Lakini kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, gari yenyewe ndio hii, gari yenyewe ndio hii, hii gari ambayo iliweza kupata ajali.
Kwa mimi niwatieni moyo mchungaji wangu ya kwamba tuende tukawatie moyo wa Kristo kwamba Mkristo wa leo ni maombi, lakini pia mmoja uliomwombea.
Kama jinsi unavyoweza kuona, gari imekuwa mpya kabisa. Imekuwa mpya. Mungu ni mwema, Mungu anatenda kama unavyoweza kuona.
Sasa hata huu mmoja tunataka tufanye maombi, lakini tukisikia P.A.G kuna jambo yanaweza kalifikia kwa wakati mmoja, labda hata kuna ombi la milioni 10, kule kuna ombi la milioni 10, kule kuna ombi la milioni 5.
Kama unavyoweza kuona. Asante ndugu mtazamaji wa channel yetu ya YouTube Here's Life Mbulu. Nikukaribishe tena, nikwambie endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea katika channel yetu ya Here's Life Mbulu.
Tukasema hivi, ase bajeti yetu tupige mfululizo, mwezi huu tupige 3,000 3,000, mwezi ujao tupige 2,000.